Juu ya swali iwapo polisi wamejibu, kwa sababu barua tumepeleka leo bado hawajatujibu. Pamoja na kuwa bado hawajatujibu, yangu ya mtendaji mkuu wa chama ni wasisitize wanachadema na Watanzania kwamba maandamano ya tarehe 24 yalipangwa na kamati kuu ya chama na yalitangazwa na mwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo nje ya Chadema hakuna mamlaka yoyote au mtu yoyote mwenye kuweza kusitisha maandamano ambayo tumepanga kuyafanya tarehe 24 mwezi Januari. Kwa hili nilisema mapema sana. Hili nilisema mapema sana kwamba maandamano haya ni maazimio ya kamati kuu ya chama na yametangazwa na mwenyekiti wa chama. Nje ya Chadema hakuna chombo, mtu au mamlaka yoyote yenye kusitisha maandamano hayo. Ombi langu kwa wananchi ni kujiandaa vya kutosha na kujitokeza kushiriki kwa wingi kwenye maandamano hayo. Kuhusu mdahalo au mjadala dhidi ya maandamano, kauli ya katibu mwenezi wa CCM ilikwisha jibiwa na katibu mwenezi mwenzake ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Chadema. Lakini kwa sababu umemuuliza katibu mkuu, mimi nataka niseme jambo moja muhimu, na hili si kwa ajili ya katibu mwenezi wa CCM, ni kwa ajili ya wanahabari na Watanzania kwa kweli, sio majibu kwake. Sisi tumekwisha fanya mjadala, ita mdahalo wa ndani kati ya timu ya CCM ikiongozwa na Kinana ya watu watano na timu ya Chadema ikiongozwa na mwenyekiti Mbowe ya watu watano. Nilikuwa sehemu ya timu hiyo. Tumefanya mjadala au mdahalo ndani kwa mwaka mzima. Kwa muda ambao tumefanya mjadala na muda ambao tumefanya mdahalo, sioni mantiki yoyote kama CCM haitatekeleza yale ambayo mkurugenzi Mrema aliyatoa kwenye kauli ya chama. Sioni mantiki yoyote ile ya kuendelea kupoteza muda kwenye mjadala, kwenye mdahalo. Tukutane barabarani kwenye maandamano.